Tunaona shairi hilo la Wale na Hawa, anajaribu kulinganisha. Kuna wale watu ambao unakutana nao, hata akuulizi ikiwa una afya nzuri, inakuwa tu siku hizi ukoje, mkeo yukoje, nani kakwambia mimi nimeoa? Kidogo kidogo ndio ataanza watoto wangapi. Hata jana nilikuwa nasoma kifungu mahali kule WhatsApp, sijui hata kama ipo bado kwa status. Mtu akawa anasema normalize not asking people about their marital status, about their jobs and about their health. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine unaweza ukamuuliza hivyo, labda hata wameachana, naam, ameoa ama ameolewa, lakini unamkumbusha ama wameachana. Mwingine labda kwa sababu hamjakuwa labda mnawasiliana kwa muda, hata huyo mume au mke alishaaga kitambo. Mwingine unamwambia oh, wapi mtoto? Mwingine hana uwezo wa kuhimili, they cannot conceive, ama wanahimili naam, lakini mtoto anaaga hata kabla ya kuzaliwa. Mwingine mtoto anazaliwa anakufa, na wewe uko tu pale kumuuliza uko na watoto wangapi. Aya, nikikwambia labda nina wawili, tena unaniuliza si utaongezea kengine, utawalisha? Aya, mwingine anasema mbona tena maisha mafupi, wakati umemwambia labda sina. Na sister yangu alikuwa anasema hivi, dadangu, misery loves company. Kuna watu wanajua, of course ukiwa na mtoto kuna baadhi ya changamoto zinakuwa. Of course there is the good part kwenye the free hugs za watoto, kuitwa mami, daddy and stuff. Lakini it also comes with a financial implication. Sasa hivi tuseme kani mtoto wako amehusika katika kuchoma shule, si wewe ndio unagharamia? Akiendelea kula wewe ndio unagharamika. So pia kadri unavyoendelea kukua kifamilia ni nzuri, naam, familia ni nzuri tena sana, lakini pia gharama inaendelea kuongezeka na labda una huo uwezo kwa wakati huo. Wakati mwingine uko na kila kitu, lakini mtoto amekuwa mkaidi kama mkia wa nguruwe. Bado utakuwa na mawazo chungu nzima. Kwanza kwa kina mama ni wasi, kwa sababu wanasema oh, mtoto akiwa mzuri ni wa baba, akiwa mbaya ni wa mama. Unaachiwa. Haya, ingine, wangoja kutajirika au wangoja harusi? Eti sasa mbona hujapata watoto? Are you waiting for a wedding? Or you are waiting to be rich? Ilhali wakati mwingine ni chaguo la mtu. Nikiamua nataka kupata watoto nikiwa miaka 18, mwingine 24, mwingine 30, mwingine 40, mwingine hautaki kabisa. It's okay, it's okay. Haya, mwingine anaanza, maisha ni haya haya tu. Nina watoto hawa wa kiume na wasichana hawa. Kinaya. Ni hapa naposema si twende basi ununulie soda. Umeniambia maisha ni haya haya. Wewe umeniambia una watoto wako, mimi nimekwambia sina. Mbona tena wataka nikununulie soda? Ama mnaona aje naye anafaa kununulia mwingine soda? Huyu wa kuuliza watoto wangapi eh? Lakini sasa wewe amepata, you are making a decision. Kama sasa kuna a child free movement inaendelea, watu wamekuwa wanaenda wanakatwa hizo oviduct, kitu kama bilateral tubal ligation inaenda na katwa, wengine wanatoa labda uterus kwa sababu ya vitu tofauti. Mwingine out of choice, labda hutaki watoto kama Adele alisema akiona watoto haimpendezi. Mwingine anaona hiyo gharama hataiweza. Mwingine labda ana ugonjwa wa saratani ya kizazi, ako na kansa, inabidi ametolewa kizazi chote. Angetamani kuwa na watoto lakini hana uwezo. Hata jana kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa ni Peter, amekuwa akifanyiwa mchango eti aende hospitali. Haya, akifika kule akaelezwa na daktari kwamba the scrotum ilikuwa imeaffectiwa sana na ingebidi atolewe na angeweza kupata watoto. Do you know alikataa? Hataki tena huo upasuaji. Mwingine mwenye angekubali huo upasuaji labda hatapata watoto, sivyo? Ilhali wewe unashinda umemuuliza una watoto wangapi. This person has their own struggles. Lakini sasa wewe unataka apate watoto, wewe mwenyewe huwezi kujimudu wenyewe. Soda 40 shillings.
You have to ask someone to buy for you that. It's very cheap. Haya, ingine anasema kwanza nipe namba ya simu yako. Huyu mtu anakutakia mema. If you don't have my numbers of the time we are meeting, then why should I buy for you a soda? Ndio unanipigia kila wakati, oh, mtoto wangu amefanya nini? Oh. It makes sense. Haya, alafu kuna hao wengine katika ubeti wa pili. Wale wakikutana kuangazia afya na elimu. Now this is my class of people. Mabadiliko na maendeleo ya binadamu, kisaikolojia na teknolojia yake. Just talk about random things. Huh? Haya, ingine masuala ya biashara na uchumi wa taifa. Kwanza mimi mkisikia kuna fomu ya biashara niite, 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 nihusishe. Yeah. It's not a must that we come for baby showers and those things. They are good, but also call us for business showers. Niite unataka kulaunch kitabu chako. Niite umegraduate, you know, you're doing things for yourself. Umefungua biashara, unataka tukuje, we patronize you, tuanzishe mradi. Alafu kuna ingine wanazungumzia kuhusu kupanda au kushuka kwa soko la kimataifa. You see, brilliant minds. Ila wanaongelea kuhusu siasa na ushuru, migogoro baina ya upinzani na serikali. Alafu kuna kazi na likizo. Yeah. Kwa sababu gani wanataka likizo? Umefanya kazi unafaa upumzike. So si kila wakati, unajua watu wengine tu watu wanasema kwa wanaopenda kulala mara nyingi starehe yao, kwa maskini starehe yao inakuwa ni kulala. Lakini mtu ambaye anafanya kazi ana uwezo wa kufikiria hata kuhusu likizo. Sasa anaweza sema nataka kwenda Zanzibar, nataka kwenda sijui Mombasa, nataka nifike hata Kisumu. Yaani tu nipumzike, rest, niende Maldives, niende Bali Island. Lakini sasa hao wengine tu wanafikiria kukulana tu. Tutaongeza aje familia, watoto waendelee kujaa. Alafu mwingine anasema kuna talaka na namna bora ya kudhibiti. Kuna watu wengine ndoa ni nzuri, ni sawa kabisa, lakini kuna watu wengine wao wakiingia katika ndoa wanajisahau, haswa wanawake. Wakiingia mle labda anaambiwa, oh, hautaenda shule, oh, utabaki nyumbani, hautafunguliwa hata biashara, oh, hautaenda kazini. Huyo mtu amekufanya uendelee? Then you normalize living. Kwa sababu hata ikiwa na labda ni mkwasi, hata inachosha kuitwa bibi ya tajiri. Siku nyingine wacha tuseme bibi tajiri. Unatoka tu kwa gari lako pia.
Kama Diana D.
Unasikia vizuri, si kuitwa tu, itwa anti wa Mado.
Anti Mado.
Kuwa kama ile anti Sihaba pale katika fumbo la ba. Hata wewe ndio kusema mahali pa kazi. Si tumekaliwa. Mwingine unachapwa, unachapwa, unakatwa, lakini kwa sababu umezoea kudoea vya yule mwanaume au mwanamke, inabidi umekaa kule kwa hiyo ndoa. Kwa unaitisha tu talaka. Ama mwingine ana cheat on you. Ni mzinzi, atakuletea magonjwa nyumbani mwana. Achana naye. So, alafu wengine wanasema, wanazungumzia kuhusu namna bora ya kudhibiti uzazi, family planning. Kuna mbinu tofauti. Lakini kama ni hao wa ubeti wa juu, atakwambia aje, Biblia inasema ongeza dunia.
Watoto ni wa Mungu.
Eti mtoto anakuja na sahani yake, Nerea, usitoe mimba yangu. Sijui Mungu akileta mtoto huleta na sahani yake. Eti mlete nitamlea, atakuruka. Utajua utalia zaidi ya huyo mtoto, nakwambia.
Tujichunge in short.
Tafuta, tafuta, tafuta. Tafuta hela zako mwenyewe. Pata mtoto una ule uwezo wa kumsaidia. Lakini kia kama makosa hayo yashatendeka, it's still okay. You can pick up, kwa sababu tunasema kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kufanya wa kupika. We still continue cooking. Yeah, you pick up yourself, you dust yourself, forgive yourself, and we go on.
Kuna vitu vingine ukiingia ndani hakuna reverse gear. Kama mtoto ameshakuja, what can I do? Kama ni matiti ameanza kulala, it's still okay.
Nothing.
Mwili ulikuwa labda mwembamba, sasa nimeanza kujaajaa, it's still okay. Yeah, najipika na tunaendelea mbele. Alafu ingine, oa si agenda yao. Hao hawataanza kukuambia because they understand kuna hizo dynamics. Kuna ufaraguzi una happen kwa maisha. Siku nyingine uko juu, siku nyingine uko chini. Haya, mliona yapi katika shairi hilo?
Kuna siai.
CI kwa mfano. Si tuende basi uninunulie.
Maisha ni haya haya tu.
Maisha ni haya haya tu. Hivyo kuna nidaa pale.
Maisha mafupi.
Maisha mafupi. Mwingine anauliza maswali balaa, una watoto wangapi? Ni kama alimwambia hana, alafu anamwambia mbona tena maisha mafupi. Alafu kuna mdokezo, nina watoto hawa. Alafu wa kiume na wasichana hawa. Tumeona kinaya pia. Alafu kuna utohozi, neno agenda.
Serikali.
Agenda la Kiingereza limegeuzwa likawa nini? Agenda ya Kiswahili. So instead of a G we now have a saikolojia from the word psychology.
Kisaikolojia. Teknolojia.
Eh?
Teknolojia. Serikali.
Kiasi? Technology.
Serikali.
Tunapata pale tuna teknolojia. Ingine mmeniambia serikali.
Namba.
Oh, namba. Serikali ni 2 years. Kiswahili. Kwa English ni government. Number, we now have number. Oa, si agenda yao. Haya, maudhui. Masuala yapi yamezungumziwa? Mwanzo ni uzazi. Kuna biashara pale. Si ndio? Halafu kuhusu ndoa, anaposema kapotea sana bwana, siku hizi uko wapi? Vipi wana na mkeo? Kuna masuala ya ndoa ambayo yapo pale. Shairi lenyewe ni shairi aina ya shairi huru.
Huru.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Halina
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
huru.
Ni huru kwa sababu moja, hakuna urari wa vina, hakuna urari wa mizani. Haya, tukiangalia vipande vingine viko kimoja, kama ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza una kipande kimoja, ukija wa pili una vipande viwili. Haya,
Iko
hakuna utoshelezi wa beti. Beti zingine zina mishororo 12, ubeti wa pili una 11, mishororo 11. Utohozi ilikuwa
Utoshelezesha labda.
utoshelezi. So ukiangalia kwa matini yako utaangalia tulipoandika kuhusu uchanganuzi wa mashairi, utaona sifa za mashairi huru na pia sifa za mashairi arudhi. Kuna kitu kingine tumekiona katika shairi hilo,
Halina mtiririko.
halina mtiririko wa mawazo. Upo kwa kiasi fulani mtiririko wa nini?
Hakuna.
Vina na mizani ndio hakuna, lakini wa mawazo panao, kwa sababu si ubeti wa kwanza amepanga hivi kwamba kuna wale watu hawa wanakuuliza, wale wanakuuliza hayo, alafu kuna hao wengine. Haya, pia linaweza kuwa katika bahari ya mapingiti, sakarani, kwa sababu ikiwa kulikuwa na kipande kimoja utenzi, viwili ingekuwa ni matnafu. Umechanganya bahari hizo.
Sahihi. Tarbia ndo nne. Hii sasa tusema aje?
Sakarani, mapingiti, masivina. Haina vina vinavyotiririka, hivyo tunaita masivina. Haya, na kwa kiasi fulani ukiangalia kwa maudhui tunaweza pata bahari ya msemele. Wamefumba ujumbe haswa kwa ubeti wa kwanza. Tunapata kuna msemele pale, wameficha ujumbe kuhusu uzazi. Kuna hao watu ambao wanakuuliza haya, wengine wanakuuliza yale. Siko sawa? Tuendelee basi, Kichaa cha Mlungula. Tunasoma leo kuhusu Tabu ambayo imeandikwa na Masud Nasor, ukurasa 77.